Kila kitu kiko na wakati wake. Shida yenye uko napitia ni muda tu, ni hii muda tu njo uko naipitia, lakini itapita. Kuna wakati ya kuteseka na wakati ya kufurahi, kuna wakati ya mateso na wakati ya furaha. Kwa hivi usianze kujihukumu ama kuanza kukata tamaa, lakini acha nikwambie, ujipe moyo, sababu shida unayoyapitia najua Yesu ataimaliza, kwa sababu ni muda tu. Huenda saa zingine uko ndani ya vita, huenda saa zingine umekataliwa, huenda saa zingine watu wote wamekukatala, lakini acha nikwambie, Mungu uko pamoja na wewe. Usifadhaike na usianze kukata hukumu na kuanza kunung'unika. Mungu uko pamoja na wewe na Mungu atakusaidia. Kila kitu kinakuwa na muda wake. Kunaweza kuwa wakati kweli ya kuteseka, unakosa chakula, unakosa hata na mavazi, unasamuka, lakini kama unajua uko tu na Mungu, ujipe moyo. Kuna siku na wewe utatakata, kuna siku na wewe utafurahi, kuna siku na wewe watakuanvie wenyewe walikuwa wanakuchukia wote, nabo wataanza kukutafuta. Unajua, katika dunia hii kuko vipindi mbalimbali ambayo mtu anapitiaka. Maisha ni escalier, maisha ni escalier. Njo maana usikate tamaa, usivunjike moyo, usiwe na mashaka na kuanza kudesespere aseme inawezekana mie Mungu anichuake, inawezekana mie basi iko saa kwa dunia, kumbe hata ningekufa hata. Hapana, hapana kabisa, usifanye vile, usifanye vile, eh? Ukuwe na matumaini ya kuwa Mungu iko pale na Mungu anakujua na kuko siku na weye Mungu atakufariji na atakupanguza machozi, eh? Tulipitia vita nyingi sana, lakini kwa sababu tulikuwa tunajua tuko na Mungu, hatukukata tamaa, tuliendelea kupersevere, hatukuachilia na tuliendelea kumfuatilia Mungu kwa sababu tulijua kuwa hakuna kwa kwenda, eh? Wakati siku moja nasikia Yesu anauliza wamitume, sasa mbona batu bote wameenda, sasa nyie mngali mnachunga nini? Petro akasema twende wapi, eh? Isipokuwa kwako njo kuko uzima, twende wapi? Hakuna kwa kwenda, hakuna nafasi ingine ambako unaweza enda kwenye kuko uzima kama vile kwa Yesu. Kwa Yesu njo kuko uzima, kwa Yesu njo kuko kila kitu. Sasa utaenda wapi? Hata watu wanakukatala, wewe tu vumilia ndani ya Yesu. Ninajua kuna wakati na weye Mungu atakukumbuka, na wenyewe walikuwa wanakudharau watakuheshimu. Mungu akubariki.